صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-lahadhat, katika wakati huu mfupi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala an'ama biha alaina. Kwa hakika al-akh al-shaqiq wa sheikhuna al-fadil Abu Abd al-Qadir Abd al-Rauf al-Munawi al-Shafi'i وفقه الله جل في علا لما يحبه ويرضى, ametufikishia maudhu qayima, maudhu ambayo yazungumzia umuhimu wa amani fi hayati albashariya na ulazima wa kuilinda amani hiyo. Bila shaka tumefahamu nini maana ya amani na ni upi umuhimu wake katika maisha yetu, maisha ya wanadamu. Amani ina nafasi gani? Fabil amni yastaqiru kullu shay'in, kwa sababu tufahamu kwamba kwa amani ndipo hutulizana kila kitu. Wal aksu sahih, na kinyume ni sahihi. Bimaana inapokosekana amani katika jamii, abadan hakuna jambo lolote linaloweza kutulizana na hakuna awezaye kufanya mambo yake yakaenda abadan. Awe mtajiri, maskini, wote watakuwa katika hali moja kwa sababu ya kukosekana kwa amani. Idhan al-amnu shay'un ahammu jiddan fi hayati al-bashariyya. Ni mimi na wewe, kullu wahidin ala shakilati, kila mmoja ajitahidi kuilinda na kuihifadhi amani ya maisha yake mwenyewe na kwa kadri ya uwezo wake, na kila mmoja ajitahidi kwa nguvu zake zote kuhakikisha anakinga na kuziwia yale mafsada ambayo yanapelekea kuvunjika kwa amani. Kazi hii anatakiwa kuifanya mimi na wewe, si mwingine, na hasatan tukizungumzia amani ya nchi yetu ya Tanzania. Sisi wa Tanzania ndio wa kwanza tunatakiwa kuihami na kuihifadhi amani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutumiminia amani katika nchi yetu hii ya Tanzania, na Allah jalla fi'ula atuondolee kila aina ya ufisadi, kila aina ya mambo ambayo yanaweza kuvunja amani ya nchi yetu, kwa sababu amani ikikosekana Hakuna chochote kitakachoweza kufanyika kama tutakavyoona katika mazungumzo yetu, kadhalika kama tulivyoona katika mazungumzo ya Sheikhuna hafidhahu Allahu ta'ala wa ra'ahu. Tayib, kama alivyosema akhuna Al-Fadhil Al-Hussein wafaqahu Allah kwamba mimi leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tazungumza nanyi kuhusiana na manhaji ya salafi. Tutaelezea maudhu hii kwa ikhtisar. Almuhim, lengo letu liweze kufikia mwisho. Awalan, taarifu almanhaj salafi. Nukta ya kwanza ambayo napenda kuielezea katika majlisi hii, naelezea maana ya manhaji salafi. Na ukiangalia katika nukta hizi kuna nukta muhimu zinatakiwa kuzifafanua. Nukta ya kwanza katika sehemu hii, neno almanhaj. Nini maana ya manhaj? Wanasema ulama rahmatullahi ta'ala alayhim, almanhaju huwa as-sabilu wat-tariqu alwadih. Na katika wanachuoni ambao wameeleza hivyo ni Sheikh Dr. Bazmul hafidhahu Allah ta'ala katika kitabu chake Almanhaju Salafi ameeleza maneno haya alipokuwa akielezea taarifu ya almanhaj as-salafi. Anasema almanhaju huwa as-sabilu wat-tariqu al-wadih. Manhaj ni njia iliyo wazi, njia iliyo wazi isiyokuwa na upinde wa aina yoyote. Kadhalika kuna neno as-salafi, almanhaju salafi. Tumeelewa maana ya manhaj kwamba ni njia iliyonyoka, njia ya wazi. Wasalafi nisbatun ila salafi, na neno as-salafi ni nisba kwa neno salafi. Yani mtu unaposema ana salafiyun, kwamba mimi ni salafi, maana yake unajinasibisha kwa as-salaf. Was-salafu huwa kullu man taqaddamaka min abaika wa qarabatika, na salaf ni kila aliyekutangulia wewe, ni kila aliyekutangulia kama vile baba yako, babu yako, wa in alau. Kadhalika wa qarabatika, na wale ndugu zako wa karibu waliokutangulia, hawa wanaitwa ni salafuka, kwamba ni watu waliokutangulia wewe. Pia anasema kuelezea neno as-salaf, Al-Allama Ibn Mandhur katika Lisanul Arabi rahimahullahu ta'ala anasema kullu man taqaddamaka fil umri wal fadli fahuwa salafuka, kila aliyekutangulia wewe kiumri, amekuzidi kiumri, kadhalika amekutangulia na amekupita katika fadhila, yeye ni mbora kuliko wewe, fahuwa salafuka. Falmanhaju salafi huwa at-tariqu allati Yuhsalu biha tahqiqu almutaba'ati lima kana alayhi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu radiyallahu anhum. Anasema Sheikh hafidhahullah, kwa maana hiyo manhaji ya salafi ni njia ambayo hupatikana kwa njia hiyo tahqiqul mutabaa, hupatikana kuhakiki mutabaa, hupatikana uhakika wa mutabaa, wa kufuata yale ambayo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Hii ndiyo maana ya almanhaju salafi, kwamba ni njia ambayo hupatikana kwa mwenye kuipita njia hiyo akaifuata njia hiyo, mtu huyo yuwafanikiwa kuhakikisha yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum. Hadha huwa almanhaju as-salafi. Pia akasema au huwa sairu ala tariqati as-sahaba. Kwa lugha nyingine, maana ya manhaji salafi ni kupita katika njia ya masahaba, fi ittibaihim li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kupita katika njia ya masahaba katika kufuata kwao kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani wewe ukapita mapito ya masahaba vile walivyopita masahaba radhiyallahu anhum fi ittibaihim li rasulillah, katika kufuata kwao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba radhiyallahu anhum wamepita pale alipopita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan, na wewe utakapopita mapito ya masahaba, ina maana moja kwa moja umepita mapito ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu wewe umefuata njia ya masahaba as-salafu salih radhiyallahu ta'ala anhum, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaelezea katika maneno yake matukufu, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirina wal-ansar, ambao ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa tunaposema manhaji ya salafi tunamaanisha njia ya masahaba waliopita katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta nyingine ambayo pia ni muhimu kuifahamu katika neno hili almanhaju as-salafi, kalimatu as-salafia, neno as-salafia. Pia Sheikh anasema was-salafiyatu hiya ma alayhi ahlu al-hadithi alladhina hum ahlu sunnati wal jamaa. Maana ya as-salafia hiya ma alayhi ahlu al-hadith. As-salafia maana yake ni yale walionayo ahlul hadith, ambao hawa ahlul hadith ndio ahlus sunnati wal jamaa.
Haya ni maneno ya Sheikh Bazmul hafidhahu Allah Ta'ala. Kadhalika neno as-salafi, kadhalika neno as-salafiyu, kadhalika neno as-salafiyatu. Sasa neno as-salafiyatu hiya ma alayhi ahlu sunnati wal jamaa. Salafia ni yale walionayo ahlu sunnati wal jamaa, yani qawlan wa amalan wa i'tiqadan wa akhlaqan wa sulukan wa muamalat. Yale walionayo ahlu sunnati wal jamaa, kauli, maneno yao yanakwenda sambamba na maneno ya as-salafu salih radhiyallahu ta'ala anhum. Kadhalika wa amalan, matendo yao, wa i'tiqadan, na itikadi zao ahlu sunnati wal jamaa, itikadi zao ndio zile zile itikadi za masahaba radhiyallahu anhum bidayatan wa nihayatan. Kadhalika wa akhlaqan, na akhlaq wanakwenda sambamba na kupita na kufuata mwenendo wa wema waliotangulia. Hawafanyi dhulma katika muamalat, hawafanyi ghishi katika miamalat, na hawafanyi miamala almuharrama, hawafanyi miamala iliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wanapita mapito ya wema waliotangulia. Idhan hadhihi hiya salafia, hii ndio salafia, na hii ndio maana ya neno hili as-salafia, kwamba ni yale walionayo ahlus sunnati wal jamaa, yale wanayoishi nayo maisha yao yote laila wa nahara, yanakwenda sambamba na mafunzo ya kitabu cha Allah na sunna za Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Tayib, idhan nadhani mpaka hapo tumefahamu nini maana ya manhaji ya salafi. Kwa tunapowaambia watu na kuwalingania watu washikamane na wafuate manhaji ya salafi, ni kutokamana na hivi tulivyoelezea nini maana ya manhaji salafi. Ukifahamu hili tayari moja kwa moja utafahamu ulazima wa kushikamana na manhaji hii almubarak, manhaj iliyobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuomba Allah tuthibitishe katika manhaji hii. Pia baada ya kufahamu hilo, nukta inayofuata ni usulu salafia, misingi ya salafia. Misingi hii pia ameibainisha Sheikh Bazmul hafidhahu Allah Ta'ala katika kitabu chake Al-Manhaju Salafi na wengineo katika ahlul ilmi wakielezea misingi ya salafia, yani misingi ya da'watu salafia. Da'wa salafia haisimami ila kwa misingi mikuu mitatu. Da'watu salafia inasimama juu ya misingi mitatu. Al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza. Tunaelezea misingi hii na ulama wameibainisha misingi hii kwa sababu gani? Ili kutofautisha baina ya salafi kweli na salafi muzayyaf, Baina ya salafi mkweli na salafi feki. Maana kuna mwingine anaweza kadai kwamba ana salafi, mimi ni salafi, lakini uhakika wake si salafi, ni mtu aliyepinda, lakini anadai annahu salafi. Sasa ili kubainika kwamba mtu huyu ni salafi, ni lazima dawa yake na kushikamana kwake na dawa hii na manhaji hii ya salafi, awe ameshikamana na manhaji hiyo kwa kufuata misingi hii mitatu, na kinyume chake mtu huyu atakuwa ni mrongo, kainan man kana, vyovyote atakavyokuwa. Msingi wa kwanza katika misingi ambayo taqumu alaiha as-salafia, Sheikh anasema ikhlasul ibadati lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Huu ndio msingi wa kwanza ambao dawa salafia husimama juu yake. Al-ikhlas, mtu kuwa na ikhlas, kuzitakasa ibada, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo amelibainisha Allah subhanahu wa ta'ala fi kalami, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa, na hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni wenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala matendo. Allah jalla fi ula anabainisha katika aya hii ya surati al-Bayyina kwamba sisi hatukuamrishwa, yani Allah subhanahu wa ta'ala hakutuamrisha sisi waja wake ila tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni wenye kumtakasia ibada. Tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika surati Zumar aya 11, qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlisan lahu ddin, sema ewe Mtume kuwa hakika mimi nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni muabudu Allah hali ya kuwa ni mwenye kumtakasia matendo. Nimeamrishwa ni muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas. Wa ghairu dhalika min alayat, na nyinginezo katika aya nyingi zinazoelezea ikhlas wa ahamiyatuhu, kutakasa ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, duna masiwahu, bila kumshirikisha na chochote, kama wanavyoelezea ulama maana ya ikhlas, akiwemo al-Allamatu al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, anasema al-ikhlas huwa tasfiyatu al-amal min jami'i shawaib ash-shirki wal-bid'i. Maana ikhlas ni kuisafisha amal, ni wewe Muislamu kuisafisha amali yako kutokamana na chembe chembe zote za ushirikina na bid'a. Hii ndio maana ya ikhlas. Uisafishe amali yako, uisafishe ibada yako kutokamana na aina zote za ushirikina. Kadhalika uisafishe ibada yako kutokamana na aina zote za bid'a. Hii ndio maana ya ikhlas.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi waja wake tumwabudu yeye Allah pekee, wahdahu la sharika lah. Kadhalika katika nusus zinazoelezea ikhlas, msingi huu wa kwanza katika misingi ambayo husimama as-salafia ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuona aya hizo na nyinginezo katika ayati. Ni hadithi hii adhim, hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha yarda lakum thalathan. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kwa hakika Allah tabaraka wa taala anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu, wa yaskhatu lakum thalathan, na anachukia kwenu nyinyi mambo matatu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia kwetu sisi na anataka na anapenda tuyafanye mambo matatu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kwetu sisi, bimaana hapendi na haridhii tuyafanye mambo matatu. Akayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia kwetu sisi. Yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Hili ndio jambo la kwanza, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwaridhia kwenu nyinyi, anataka kwenu nyinyi an ta'buduhu, mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe na chochote. Hili ndio jambo la kwanza, na hapa ndo mahalu shahid ambapo sisi twakusudia kusimamisha hujja. Al-ikhlas, ikhlasul ibada lillahi jalla fi ula, kuitakasa ibada, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, min jamii shawaibi shirki, kutokamana na aina zote na chembe zote za ushirikina. Jambo hili ni katika mambo matatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia kwetu sisi. Hadithi hii kharajahu al-Imam Ahmad fi musnadihi, kadhalika Imam Muslim katika sahihi yake, pia al-Imam Malik katika Muwatta rahmatullahi ta'ala ala al-jami'. Hii ni hadithi adhim ambayo inaelezea msingi huu wa ikhlas. Idhan ayuha al-ahibba, fahadha huwa al-aslu al-awwal alladhi taqumu alayhi as-salafiyyah. Idhan huu ndio msingi wa kwanza ambao tumeuelezea kwa ufupi sana, msingi wa ikhlas, kwa sababu wafahamika sana, isipokuwa tu kuufanyia kazi ndio kazi, isipokuwa kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarehemu, ndio wanaomtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada, lakini wengi wao wanamshirikisha Allah jalla fi ula. Fa ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa as-salafiyun yuwahiduna Allah jalla fi ula, wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na wanamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Wayad'una an-nasa ila dhalik, na wanawalingania watu kufanya hivyo.
Wanawalingania watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la. Hutokuta katika walinganizi wanaolingania katika hii dini ya Uislamu, hutokuta walinganizi wakawa wanajishughulisha kuwasomesha watu tauhid, kuwahimiza watu ikhlas, kufanya hutuba za ikhlas, watu wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada, watu wajiepusha na ushirikina. Hutokuta maduati waliosimama katika huu Uislamu wakifanya dawa hii, dawa ya ikhlas, dawa ya tauhid, illa ni ahlus sunnati wal jamaa, ndio utakaowakuta wanasimama imara kuwalingania watu katika msingi huu na kuwahimiza watu wabaki katika msingi huu, na kila mmoja ahakikishe anasimamisha tauhid nyumbani kwake, kuanzia yeye mwenyewe na wake zake na watoto wake na familia yake kwa ujumla. Kwa hivyo wale ambao waliosimama imara, maduati na ulama, ni ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun. Idhan fasara hadhihi min usuli da'wati as-salafiyya. Huu ukawa ni msingi katika misingi ya da'watu salafiyya, kuwalingania watu katika ikhlas na kuwahimiza watu katika hilo. Kwa ndio maana utakuta katika durusi zetu masomo mengi ambayo tumeyapa kipaumbele ni masomo ya tauhid, ya kuwaimarisha watu wawe na ikhlas, kusafisha nyoyo zao kutokamana na ushirikina. Kisha yanafuatia masomo mengine. Na ndio maana utakuta mapote mengine wawapiga vita masalafi na wanatupiga vita na kutukejeli kwamba kila siku tauhidi, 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 mpaka lini? Ni kwa sababu wanafahamu umuhimu wake, lakini wao Allah subhanahu wa ta'ala hajataka kuwaongoza. Ndio maana utakuta wanawalingania watu katika shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dai yoyote wa kisalafi ni lazima asimamishe msingi huu wa kwanza, msingi wa ikhlas. Kimuona mtu yoyote dawa yake haijasimama juu ya msingi huu, fahamu ya kwamba mtu huyo atafeli katika dawa yake na si salafi. Mtu ambaye ni salafi hawezi kulingania kuvunja msingi huu wa ikhlas. Tayib, al-aslu thani, msingi wa pili katika misingi ambayo taqumu alaiha as-salafia, tunaelezea kwa ikhtisar kama tulivyosema kutokamana na wakati pia. Luzumu aljamaa was-sam'i wat-ta'ati liwulati al-umur. Msingi wa pili ni kulazimiana na jamaa, kulazimiana na jamaa ya Waislamu, was-sam'i wat-ta'a, kadhalika na kulazimiana na sam'u na taa, kulazimiana na usikivu na utiifu, liwulati al-umur, kwa watawala. Huu ni msingi wa pili katika misingi ambayo da'watu salafia imesimama juu yake, kulazimiana na jamaa na kulazimiana na usikivu, kadhalika kulazimiana na taa, kuwatii wulatul amri, wale wenye mamlaka juu yetu. Msingi huu una maelezo mengi, Kadhalika una dalili nyingi kama vile huu msingi wa kwanza uliopita, lakini hatuwezi kuzisoma zote dalili hizo zinazoelezea huu msingi madhubuti, msingi wa kulazimiana na jamaa. Fa ahlu sunnati wal jamaa yalzamuna al jamaa, ahlu sunnati wal jamaa wanalazimiana na jamaa, wayahfadhuna huquqa wulati al-amri, na wanahifadhi na kuchunga haki za watawala. Wa ahammuha wa akhtaruha as-sam'u wat-ta'atu ma lam ya'muru bima'siyati llah. Na jambo lenye umuhimu sana kwa ahlu sunnati wal jamaa, na jambo ambalo wanalisisitiza sana na kulifanyia kazi, wa akhtaruha, na jambo lenye hatari kwa Waislamu iwapo wataacha kulisimamisha jambo hilo katika maisha yao, as-sam'u wa taa, ni usikivu na utiifu. Jambo hili ni jambo lenye umuhimu katika nukta hii ya kuwasikiza na kuwatii viongozi, ma lam ya'muru bima'siyati llah, kwa muda ambao viongozi hao hawajaamrisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun, kwamba wao wanalazimiana na jamaa, kadhalika wanahifadhi na kulinda haki za watawala kwa muda ambao watawala hao hawajawaamrisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna taa kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, kwamba hakuna taa ya kumtii kiumbe katika kumwasi muumba. Mtu yoyote anapokuamrisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fala ta'ata hina idhin, hapo hakuna taa, huwezi kumtii kwa sababu anakuamrisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na msingi huu zimekuja dalili nyingi kuelezea ulazima wa kulazimiana na jamaa ya Waislamu na kuwa na taa na kuwa na usikivu kwa watawala. Katika hizo dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na muwatii wenye mamlaka juu yenu katika nyinyi, na muwatii wenye mamlaka juu yenu kati yenu, wale watawala wenu muwatii. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yanajulisha kama wanavyosema ulama wa tafsiri kwamba fa fi hadhihi al-ayati al-karima dalilun ala wujubi as-sam'i wat-ta'ati liwulati al-umuri. Katika aya hii kuna dalili ya wazi ya kujulisha uwajibu wa kuwasikiza na kuwatii watawala fima ya'muruna bihi, katika yale wanayoamrisha, ma lam ya'muru bima yukhalifu ta'ata Allah wa ta'ata rasulih, kwa muda ambao hawajaamrisha yale ambayo yanakhalif taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na taa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya hii iko wazi katika kubainisha hilo, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala asema mtiini Allah wa ati'u Allah wa ati'u rasula. Angalia aya hii ilivyo, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyotumia maneno haya kwamba mtiini Allah na mumtii mtume, kisha akasema wa ulil amri minkum, na hakusema wa ati'u ulil amri minkum, akasema wa ulil amri minkum. Ulama wanasema Allah subhanahu wa ta'ala akasema hivi wa ulil amri minkum kwa sababu kuwatii watawala kuna sharti, sharti lenyewe kwa muda ambao hawajaamrisha kumwasi Allah, hili ndio sharti. Lakini aliposema Allah wa ati'u rasula, na mtiini mtume, kumtii Allah na kumtii mtume hakuhitaji sharti, ni lazima kila mmoja amtii Allah subhanahu wa ta'ala na amtii mtume sallallahu alaihi wasallam, shaa am aba, atake au astake, inatakiwa amtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini watawala kuna sharti ili tuweze kuwatii, ili tuwatii katika yale wanayosema, wasio wanatuamrisha katika maasi. Kadhalika ili tuwatii katika yale wanaotukataza kwa muda ambao hawatukatazi taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio sharti, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa ulil amri minkum. Idhan hii ni dalili ya kwanza katika dalili zenye kuonesha ulazima wa kushikamana wa kuwatii na kuwasikiza viongozi watawala wetu. Aya hii inapatikana katika surati Nisa aya 59. Kadhalika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-sam'u wat-ta'atu haqqun. Mtume alayhi salam anasema kuhusiana na kusikiza na kutii kwa viongozi, anasema kuwasikiza na kuwatii viongozi ni haki, yani ni haki ya raia kuwatii na kuwasikiza viongozi wao, ma lam yu'mar bil ma'siyah, kwa muda ambao mtu hajaamrishwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha umira bima'siyatin, pindi mtu ataamrishwa na kiongozi wake kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fala sam'a wala ta'ata, hapo hakuna usikivu wala hakuna taa. Hadithi hii ameitoa al-Imam al-Bukhari, kadhalika Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhim. Kadhalika katika dalili zenye kujulisha msingi huu wa usikivu na utiifu ni hadithi ya Irbad ibn Sariya ambayo ni hadithi maarufu ladaina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na alipoombwa awahusie masahaba katika hadithi mashuhur, akasema alayhi salam, usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa wasikivu na watiifu kwa viongozi wenu na watawala wenu. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, ijapo atawatawala mtumwa wa Kihabashi, yani hata kama atawaongoza mtu duni, mtu ambaye yani hana sharaf, lakini madam ni kiongozi wenu, fa alaikum bisam'i wat-ta'a, ni juu yenu kulazimiana na usikivu na utiifu. Hadithi hii ameitoa al-Imam Ahmad wa ghayruhu rahmatullahi ta'ala alayhim. Idhan falmatlubu min almuslim, linalotakiwa kwa muislamu, an yulazima hadha alwasf, alazimiane na wasfu huu, kulazimiana na jamaa ya Waislamu, kadhalika kulazimiana na wasfu huu wa kuwasikiza na kuwatii viongozi watawala. Na ulama wameelezea watawala wako sampuli mbili kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kwamba ulatul umuri sinfani, watawala wako sampuli mbili, alulamau wal umara. Ulama na umara. Ulama pia ni ulatul umur, wanachuoni wetu ni watawala wetu, wanatuongoza katika mambo ya dini yetu. Kwa hivyo inatakiwa tuwatii na tuwasikize katika yale wanayotuamrisha katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wal umara, umara ndio watawala wa nchi, watawala wa mikoa, watawala wa kata na tarafa na mfano wake. Hawa pia ni watawala wetu, ndio wenye mamlaka kwetu sisi, yani wanatuongoza na kutusimamia katika mambo yetu ya kidunia. Pia hawa nao wana haki kwetu sisi, inatakiwa tuwasikize na tuwatii. Na kufanya hivyo ni kusimamisha msingi madhubuti katika misingi mitatu ambayo ndiyo husimama dawa hii, da'watu salafia, kwa sababu tufahamu kwamba hakuna Uislamu ila kwa jamaa, kadhalika hakuna jamaa ila kwa imama, apatikane kiongozi, na uongozi hauwezi kupatikana na kudumu illa bisam'i wat-ta'a, ila kupatikana usikivu na utiifu. Na tufahamu pia anna al-khuruja an ta'ati waliyi al-amri wat-taqaddum alayhi min a'dhami asbab al-fasadi fi al-biladi wal-ibad. Tufahamu wazi, na ndio maana siku zote tunawalingania watu ya kwamba kutoka chini ya taa ya watawala ukaacha kufuata na ukaitakidi ya kwamba fulani si mtawala wangu, fulani si kiongozi wangu. Mathalan, tujalie kiongozi wa msikiti, ukasema kwamba Al-Hussein si imamu wangu abadan, ukatoka chini ya taa yake, hata akiswalisha uswali, waondoka zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu humtii. Jambo hili madhara yake makubwa, ikiwa ni imamu tu wa msikiti, kule kutoka chini ya taa yake ukaona mkhalifu na kumkejeli na kumtukana na kumsimbulia, bila shaka yanaweza yakakukuta madhara. Sasa inakuwaje kumkhalifu na kutoka chini ya taa yake kiongozi wa nchi? Bila shaka madhara yake ni makubwa, na mengine sote ni mashahidi, hayahitaji dalili. Twafahamu na twayashuhudia hayo yanayofanyika, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie salama na atuthibitishe katika msingi huu, msingi wa kulazimiana na jamaa, kadhalika na kulazimiana na as-sam'u wa taa, kama alivyotuhusia hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema alayhi salam, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoelezea katika hadithul iftiraq, hadithi ya kugawika umma huu, kwamba umma wake wa Kiislamu utagawika makundi 73, kulluha fi nnar illa wahida, makundi 72 motoni isipokuwa moja. Mtume alipoulizwa akasema hiya aljamaa, kwamba kundi hilo ni jamaa, yani wale waliobaki kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Tayib, idhan kama nilivyosema maelezo yako mengi, lakini hatuwezi kuyaeleza yote isipokuwa tunazungumzia kwa ikhtisar, alimradi Waislamu kufahamu yale mambo ya msingi na yenye umuhimu kuyazingatia, kwamba huu ni msingi wa pili, as-sam'u luzumu al-jamaa was-sam'u wat-ta'a liwulati al-umur. Na haifai kutoka chini ya taa ya kiongozi kama tulivyosema, kwa sababu kuna mafsada makubwa ambayo yanayoweza kupatikana, watu kuuawa, kumwagika damu kwa sababu ya kutoka chini ya taa na kuto kumkubali kiongozi, na wakati mwingine min ghairi sababin shar'i, pasipokuwa na sababu za kimsingi. Na kiongozi mathala imamu wako, shekhi wako, au kiongozi wako mtawala wa nchi, anapokuwa amekosea, kama alivyosema shekhe katika kalima yake, kuna njia zimewekwa na sheria kumnasihi, kumfuata sirran, kumshika mkono wake kama una uwezo wa kufanya hivyo. Kama huna uwezo wa kufanya hivyo, basi waachie wenye uwezo wa kufanya hivyo, ambao wanaweza wakamfikia kiongozi kule alipo Ikulu, basi hao ndio wamfikishie. Lakini wewe ambaye huwezi kumshika mkono wake ukampa nasaha sirran, basi usifungue mdomo wako kwa kumpa nasaha kiongozi alanan, waziwazi, katika mimbari, katika TV, redioni, katika magazeti na wasaili zingine za habari. Haifai. Hii si katika sunna, bali kufanya hivyo ni katika misingi ya mapote yaliyopotea. Ama msingi wa ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun ni kuwapa nasaha viongozi na watawala sirran, kwa sababu kuwapa nasaha ni jambo la msingi na ndio wadhifa wa ahlus sunnati wal jamaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia kwetu sisi, anasema wa anta nasahu man wallahu Allahu amrakum. Jambo la pili, Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia kwenu nyinyi muwape nasaha wale ambao Allah amewatawalisha juu yenu. Watawala wenu muwape nasaha pindi mnapoona wameteleza, wamekosea. Hakuna yoyote ila anakosea. Sasa pale ambapo utakapobaini kwamba mtawala wako amekosea, sheria inakutaka umpe nasaha. Sasa nasaha zina njia zake, sio kukurupuka tu. Uko darasani kwako unaanza kumchanja kiongozi, unamsema kiongozi, unamradi kiongozi. Hadhihi laysat aslan min usuli salafiyya, huu si katika misingi ya as-salafiyya kuwasema sema ovyo viongozi na watawala wetu. Naam. Al-aslu thalith, kutokamana na wakati nafunga Kwa kubainisha msingi huu wa tatu, kuna maelezo hapa nimeyaruka kutokamana na wakati, tutakuja kuyaelezea katika majlis nyingine insha Allahu taala, kuelezea msingi huu. Huu msingi ni mpana sana, na ukiangalia mapote mengi yamepotea kwa sababu ya kukhalifu msingi huu, kutokuwa na as-sam'u wa taa. Wao wanakuwa na misingi yao mingine, na hiyo inakuwa ni sababu ya kupotea. Msingi huu wa tatu, alhadharu min albid'i walmubtadi'in, ni kutahadhari, kujiepusha kutokamana na bid'a na watu wa bid'a. Huu ni msingi wa tatu katika misingi hii mitatu madhubuti allati taqumu alaiha as-salafiyya, misingi ambayo salafia imesimama juu yake. Fasalafiyun yahdharuna min albid'ati walmubtadi'in, masalafi siku zote na muda wote wanajiepusha na bid'a na watu wa bid'a. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadhara minha, kwa sababu Mtume alayhi salam ametahadharisha bid'a, kadhalika akatahadharisha watu wa bid'a aliposema Mtume alayhi salam, fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha addu alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Mahallu shahid, wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Iyyakum kalimatu tahdhir. Mtume alayhi salam anatutahadharisha umma wake, anasema tahadharini sana, ole wenu na mambo yanayozuka. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah, kwa hakika kila uzushi ni bid'a na kila bid'a ni upotevu na kila upotevu ni motoni. Wa kulla dalalatin fi nnar, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Idhan fa ahlu sunna yashtaghiluna biraddi albid'ati. Ahlu sunna as-salafiyun siku zote na muda wote katika durusi zao na mihadhara yao na nadua zao na fatawa zao wanajishughulisha kuraddi bid'a, kukemea bid'a, kadhalika kuwakemea watu wa bid'a. Wasuila al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, Imam Ahmad siku moja aliulizwa, arrajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu ahabbu ilayka au yatakallamu fi ahli albid'i? Aliulizwa swali hili Imam Ahmad, waonaje mtu anafunga kadhalika anasali pia anakaa itikafu, je, jambo hilo lapendeza kwako wewe imamu? Au yatakallamu fi ahli albid'i, au wapenda mtu ajishughulishe kuwakemea watu wa bid'a kutokamana na bid'a wanazofanya? Lipi bora kwako wewe kama imamu? Wanamuuliza ili wapate maelezo yake rahimahullahu ta'ala. Faqal Imamu Ahmad akasema, idha sama wa salla wa atakafa, mtu akifunga kadhalika akisali, wa atakafa, na akikaa itikafu, fa innama huwa linafsihi, akifanya hayo yote ni kwa ajili ya nafsi yake, anajifanyia mwenyewe. Wa idha takallama fi ahli albid'i, lakini mtu akisimama akawazungumzia watu wa bid'a, Akawakemea watu wa bid'a na kutahadharisha bid'a na watu wake, fa innama huwa lilmuslimina hadha afdal. Imamu akasema akifanya hivyo kwa hakika si vinginevyo, hilo analolifanya ni kwa ajili ya Waislamu wote. Hadha afdal, jambo hili ni bora kuliko lile la mwanzo. Bimaana Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anaona mtu kujishughulisha na kuwaelezea watu wa bid'a na kukemea bid'a, jambo hili ni bora kuliko mtu kujishughulisha na ibada za nyinginezo za sunna, kama vile kuswali sunna. Yani ni bora mtu kujishughulisha na kukemea bid'a na watu wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii kazi utakayokuwa unaifanya ya kukemea bid'a na kuwatahadharisha watu wa bid'a, hili unafanya kwa maslahi ya umma. Lakini ukisali, ukifunga, ukikaa itikafu, haya yote wajifanyia mwenyewe. Lakini maneno haya hayana maana kwamba watu sasa mtu akae itikafu, mtu aanze kufanya rududi, kuwafanyia watu wa bid'a na kutahadharisha bid'a, asiswali wala asikae itikafu kwa sababu sio bora. La, haina maana hiyo. Maneno haya Imamu rahimahullah yanaonesha ahamia, umuhimu wa kujishughulisha na kukemea bid'a na kuwatahadharisha watu wa bid'a. Maneno haya ameyanukuu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa juzuu ya 28 ukurasa wa 231. Idhan ayuha alahibba, hii ni misingi mitatu. Hadhihi thalathatu usul, hii ni misingi mitatu allati taqumu alaiha as-salafiyya. Inatakiwa kila salafi aishike misingi hii, na kila dai yoyote anayelingania katika dawa hii lazima ashikamane na aizingatie misingi hii mitatu, na akikhalifu msingi mmoja basi huyo ametoka katika daira ya salafia. Kwa ndo maana siku zote huwa tunawakemea na kuwakatalia wale maduati, duatu sui, maduati waovu, wale walinganizi waovu, na kuwatahadharisha Waislamu kwamba hao si masalafi, hao si maduati wa kisalafi, kama vile Abu Ismaili ambaye alikuwa akijiita salafia jihadia, kwamba yeye analingania katika salafia jihadia. Hadha jahil, huyu si salafi, lakini maneno yake ukiyasikiliza kwa dhahiri yake, baadhi ya maneno yake yani kana kwamba analingania katika dawa salafia, lakini hakuwa salafi mpaka hivi leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakusimamisha misingi hii, bali aliivunja misingi ya sam'u na taa. Walivunja msingi huu wa sam'u na utiifu, lakini madai yao ukiwasikia wanadai kwamba wao ni masalafi. Idhan namaliza muhadhara wangu kwa maelezo mafupi kubainisha hukumu ya kufuata manhaji salafi. Insha Allah tufungia hapa kwa leo. Bila shaka kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia tumefahamu, kama tulikuwa makini katika usikivu wetu, tumefahamu anna ittibaa almanhaji salafi wajibun. Tumefahamu kwamba kufuata manhaji ya salafi ni wajib, ni wajib kufuata manhaji salafi, tena kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zimekuja dalili nyingi za kuhimiza suala hili la kufuata manhaji ya salafi. Katika hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nisa aliposema, waman yushaqiqir rasula, na yeyote mwenye kukinzana na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfanyia inadi Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia uongofu, uongofu umembainikia, haki imemdhihirikia, akafanya inadi kuifuata haki, akapinga kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza mtu huyo huko alikoelekea, lakini khasara yake na hatima yake, wa nuslihi jahannam wa saat masira, na tutamtia katika jahannam, na jahannam ni mafikio mabaya. Jahannam saat masira ni mafikio mabaya ambayo hakuna yoyote ambaye anatamani kufikia huko. Kila mmoja hapo ukimuuliza, hata mlevi, mtu yuwakunywa amelewa chakali, lakini ukimuuliza, je, watarajia kuingia peponi au motoni? Anakwambia nataraji kuingia janna na pombe yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna anayetamani kuingia motoni. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wasaat masira, jahannam ni mafikio mabaya sana. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha katika aya hii tukufu kwamba mwenye kumfanyia inadi, kumfanyia upinzani Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia uongofu, kadhalika akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Waumini gani? Waumini wanaokusudiwa katika aya hii ni as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar, wale wa mwanzo waliotangulia katika Uislamu, as-salafu salih. Hawa ndio waumini wa mwanzo wanaokusudiwa katika aya hii. Sasa mtu yoyote aliyekuja baada ya masahaba radhiyallahu anhum akakinzana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika akafuata njia isiyokuwa ya masahaba, bimaana akaacha kufuata salafia, akaacha kufuata njia ya wema waliotangulia, Allah subhanahu wa ta'ala atamwelekeza huko alikoelekea na atamtia katika moto wa Jahannam. Hiyo ndio hasara yake na hatima yake. Idhan ulama wanasema kwa mujibu aya hii ni dalili tosha juu ya uwajibu wa kufuata manhaji salaf. Ndio maana akasema al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea aya hii na alipokuwa akisherehesha na kuelezea ulazima wa kufuata manhaji ya salaf, akasema faman ahabba alkauna ma'a salafi, yoyote atakayependa kuwa pamoja na masalafi, yani kuwa pamoja na wema waliotangulia, fil akhirati, akhira, yoyote mwenye kupenda kuwa na masahaba akhira, wa an yakuna maw'udan bima wu'idu, na akapenda ayapate yale walioahidiwa masahaba radhiyallahu anhum min aljannati waridwan, walioahidiwa na Allah katika pepo na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kupenda kuwa na masalaf na kupenda kuyapata hayo walioahidiwa masalaf, falyattabi'hum biihsanin, basi mtu huyo inatakiwa awafuate masahaba kwa wema. Waman ittaba ghaira sabilihim, na atakayefuata njia isiyokuwa ya wao, na atakayefuata njia isiyokuwa ya masahaba, Dakhala fi umumi qawlihi ta'ala, ataingia katika umum ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Haya ni maneno ya Ibn Qudama Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea ulazima na umuhimu wa kufuata manhaji ya salafi, na akabainisha kwamba kushikamana na manhaj ya salafi ni amrun wajibun, ni jambo la wajib na ni jambo la lazima katika maisha ya Muislamu. Maneno haya utayapata katika kitabu chake Dhammu Ta'wil ukurasa wa 7 na kuendelea, na mengineyo katika maneno ya ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alaihim ajma'in, wa hafidha Allahu jalla fi ula al-ahya. Kwa leo insha Allah taala tutabakia hapa, na tujitahidi sana kushikamana na manhaji hii, manhaji salaf, na tushikamane na da'wa hii, da'watu salafia, da'watu almubaraka, ili tupate saada na salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu kujiepusha na bid'a na watu wa bid'a, kadhalika watu kuwa na as-sam'u wa taa, kwa sababu kheri zote zinasimama katika misingi hii mitatu ambayo tumebainisha. Nasallallahu jalla fi ula an yaj'alana min ibadihi as-salihin min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريض فينا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.